Kama umefuatilia vizuri kile ambacho nimekiongea, nimesema kuna wachezaji wamecheza chini ya kiwango na nimewataja. Sawa, eh? Nimemtaja Foba, nimemtaja na Edinado. Sawa, eh? Wamecheza chini ya kiwango. Lakini pia kwenye ile video kama umesikiza vizuri, nikapendekeza kwamba viongozi wafanye uchunguzi kwamba kitu gani ambacho kimeendelea. Sasa tafsiri ya uchunguzi maana yake nini? Uchunguzi maana yake ni kwamba tunataka tupate clarification, tujiridhishe kwamba je, walicheza chini ya kiwango labda ni kweli kwa mamata. Maana unapoenda kuchunguza jambo unapata ukweli. Umeona? Oya, Azam FC uchunguzi umewahi kufanya na hii wala haitakuwa mara ya kwanza. Akina Gray Morris wamewahi kuchunguzwa Azam FC. Sijui umeelewa? Kwa hiyo unaposema kwamba unatakiwa uchunguzi, usije ukataka kumhukumu mtu ambaye kesi inawezekana labda mtu kweli siku alikuwa yuko off mood tu na yuko kwenye mchezo wa mpira, hilo jambo lipo. Sijui umeelewa? Kuna mtu siku anakuamka yupo kwenye form. Umeelewa? Kwa hiyo unaposema unatakiwa uchunguzi, maana yake ni kwamba tunataka tujue ni kitu gani ambacho kimetokea. Sawa, na nini kwa yani, kwa sababu nikwambia kitu kimoja katika akili ya kawaida, na hili narudia tena, maana japo inaonekana kwamba watu wengi wamenikosoa kwa kuambia kwamba inawezekana vipi Azam tukafungwa na Yanga, wakaona kwamba mbona mmefungwa na TRA unashindwa kusema. Iko hivi, sisi tumecheza na Yanga mechi mbili, maana sasa hivi zote tukiwa tuko pungufu. Tumecheza naye Pemba, tulichukua kadi nyekundu. Sio umeelewa? Dakika 90 hawakutufunga. Sawa? Tumecheza nao Mwanza tukiwa tupo pungufu kiwanjani, dakika 90 hawajatufunga. Sijui umeelewa? Lakini pia timu ambazo zina safu bora za ulinzi ni Azam pamoja na Yanga. Sijui unanielewa? Kwenye ligi mimi nakwambia kwenye pale Azam Complex, kama sikosei, kama tumefungwa basi goli hili ligi hii yote ambayo tunacheza mpaka sasa hivi, kama tumeruhusu goli Azam Complex ni hili moja tu. Kama sio hivyo hatujafunga goli hata hili moja. Tuna wachezaji ambao ni national team player. Tunajaribu kuangalia mazingira ambayo mbona tunashindwa kuelewa style ambazo tunafungiwa magoli za ajabu ajabu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni haki yetu kama mashabiki kudai hilo jambo na wala sio dhambi, na ndio maana nikasema, na ndio maana mpaka leo hapa nasisitiza hilo jambo kama inawezekana kufanyika na lifanyike, kwa sababu pia haitokuwa mara ya kwanza kufanyika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo naomba nieleweke kwamba unapofanyika uchunguzi maana yake unapopatikana usahihi wa jambo. Je, kweli? Kama kweli lifanyiwe kazi. Je, si kweli? Basi watoto walikuwa tu hawako vizuri, jambo linaisha. Hivyo yani. Kwa hiyo uchunguzi wala sio dhambi ndugu zangu.
Si kama mpinzani alikwenda kujiuliza baada ya kumfunga goli tatu, pengine alikosea wapi, ndipo maana ameenda kufanya kile ambacho alichokikosea Mwanza.
Ukiangalia takwimu za ule mchezo, takwimu za ile mechi, umeelewa sijui, timu ambayo imecheza ball position ambayo tumecheza nyinyi sisi tunaongoza. Kona nyingi tumepata sisi, yani almost game kwa maana ya mechi sisi ndio tulikuwa tumekamata mchezo kwa mujibu wa takwimu. Sio maongezi hapa maana tunapiga makelele, kwa mujibu wa takwimu, maandishi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado mechi ambayo alikuwa amekamata na nani? Ambayo tulikuwa tumekamata sisi, lakini vile vile tulipofunga goli moja, tulikuwa tunaamini kwamba sasa tunaenda kuchomoa goli. Lakini Arajiga naye kaja kuyafanya mambo anajua mwenyewe na Mungu wake. Vitu hata vieleweki. Arajiga anakuja kutoa penalty ya uongo. Anakuja kutoa penalty ambayo inakuja moja kwa moja kutukata matumaini sisi. Sijui umeelewa? Ile ilikuwa penalty. Alafu nashangaa kuna wachambuzi, mtu kama Geoffrey, yani mchambuzi ambaye ni mchambuzi mkubwa, anaujua mpira na hajaanza kufuatilia juzi wala jana. Anafuatilia mpira kwa muda mrefu, anakuja kuongea vitu ambavyo ni very nonsense. Havieleweki kabisa. Anasema kwamba mtu ambaye anatakiwa kulaumiwa pale ni beki ambaye ni Twalib Nunu. Kisa eti amefanya tackling mbele kulikuwa na beki wengine. Unajua swali, huyu mchambuzi kweli mchambuzi huyu? Mpira ni mchezo wa mahesabu. Umeelewa sijui? Mchezaji akishafanya calculation zake, akiona kwamba sasa hapa naweza kufanya jambo na likaisaidia timu yangu, anafanya bila kujali kwamba kule mbele kuna nani. Na kweli Nuru hajakosea kitu chochote, amefanya tackling, amewin mpira. Anakuja mchambuzi anasema pale amekosea. Sasa umekosea. Mbona sasa amewin mpira? Sasa alichokosea kitu gani? Ndio michambuzi hii ambayo tunazungumza kwamba haitaki kuongea ukweli. Ikijadili mechi ya Mwanza wanataja goli la Depu, lakini foul ya Baka hawaisemi. Sijui ndio michambuzi ya mtindo huu. Ndio maana sisi tunasema kwamba kuna watu wengi kwenye nchi wanainafikia Azam FC. Wale wale ndio mabingwa kuuliza baadaye Azam inakwama wapi? Ndio wale. Lakini kwenye ukweli unapofika kwenye jambo lake sasa zungumza ukweli, hataki kusema. Kona kona kibao na pia Twalib Nunu amekosea, amekosea nini pale?
Mwenezi, yapo maneno ambayo anasema mara baada ya Yanga kupoteza kule, na hii ni mechi ya maamuzi kwa ubingwa ya jana dhidi ya Azam, kwamba ndio ilionekana kuwa mechi ngumu kwa upande wao kutetea taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Wakasema kwamba huenda yapo makubaliano binafsi kwenye mchezo wa jana. Ndio hayo pia unahitaji uchunguzi.
Kama makubaliano binafsi yapo ndio imesemekana hivyo.
Sababu ni mechi ambayo
Kwa hiyo wewe ndio umesikia hivyo, si ndio? Umesikia. Kwa hiyo mechi ya Mwanza ilikuwa tafu.
Sababu anasema ni mechi ya kutetea.
Nyinyi hakuna cha kutetea kwani bingwa wa kombe la FA nani?
Ilionekana
Bingwa wa kombe la FA nani?
Young Africa.
Hasa kwa nini usema hata kutetea ligi kuu ile kombe alikuwa alitaki?
Shida yenu ndio iko hapo. Yaani nyinyi ambacho kinafanywa na Azamu mnataka kutia ulaini, kionekane chepesi, hakina nguvu. Ndio maneno ambayo unataka kuongea. Pointi ya msingi ni kwamba Yanga tumemvua ubingwa wa kombe la FA ili kwanza likubalike. Sijui usiseme kwamba tio hii ndio mechi muhimu, ile ilikuwa mechi muhimu. Kakwambia nani maneno hayo? Nani kakwambia maneno hayo? Mbona walikuwa wanalizana kule Mwanza? Sijui umeelewa? Kwa hiyo point ya msingi kwa sisi watu tumewashinda kule Mwanza, tumewashinda. Na by the way sisi ndo ambao jambo la kushukuru pia, hii ni kwa mara ya pili maana Yanga sisi tunambikili. Sijui umeelewa? Yanga anafunga kwa mara ya kwanza. Hii ni raundi ya pili tunamfunga sisi mara ya kwanza. Msimu mwaka jana kama sikosei tumempasua sisi akaenda kupasua na TRA. Sijui na msimu huu pia sisi ndo tumemfumua. Japo kuna watu na maana nimeona kuna baadhi ya mashabiki wa timu nyingine wanaongea utafikiri wao ndio wenye timu ya Azam FC. Tena kuna mwingine, kuna mtu anaitwa Skoba, anajua mpaka kututukania, yani anaitukana timu kama matusi mazito.
Kama wameumia sana.
Sasa umeumia.
Wamekubali, wale wanasema kwamba Azam wamekubali vipi kufungwa wakati kesha.
Wao walikubali vipi kufungwa mara 8 mfululizo? Wao wamepasuka kila siku. Sio kuna funguliwa daily. Kila siku walikuwa wanafungwa wale. Anayefunga Yanga nchi kama sio Azamu nani nitaje mwingine? Yupo ambaye anamfunga Yanga. Sasa wao kuna siku nilisema, niliwaambiaga Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu hawaje ategemewi.
Kwa sababu wale walikuwa ni mitegemeo.
Sasa na hii ndio tunahamishia kwa upande wa pili. Wasikae kumtegemea mwanadamu. Umeelewa? Pambana kwa nafasi yako. Mambo ya kusema kutegemeana haya hayapo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo naona tunatukanwa matusi, yani unaitukana Azam FC kisa sawa tumefungwa na Yanga, hata sisi wenyewe hatujapenda. Na ndio maana tumecomplain. Lakini wewe hauna mamlaka kutukania sisi timu yetu. Huna mamlaka kutukania wachezaji wetu. Wewe wachezaji wako unao, na hao ndio tunacheza nao sisi pia ulicheza nao. Kilitokea kitu gani? Sisi walichomolewa chuma mbili wale. Wametangulia mbili zote wakachomolewa. Hasa mbona unaua?
Wale wameshindwa tu hakuna mitegemeo.
Kwa nini wasijilaumu wenyewe? Waache maneno ya kipuuzi. Sijui umeelewa? Hapa kila mtu anaangalia kwenye upande wa timu yake. Point ya msingi all in all, tukutane Gombani kwenye fainali na uhakika fainali kombe tunachukua.
Hapo hapo kwenye fainali, Ali Shabani Kamwe jana kwenye press mara baada ya mchezo kumalizika akasema kwenye fainali tutaungana na Azam. Kama ulimsikia Ali Shabani Kamwe vizuri.
Kwa nini hakuungana na sisi kwenye mechi ya Mwanza? Alitangaza?
Hakutangaza, lakini hapa ametangaza kwa
Kwa nini hakutangaza kwenye mechi ya Mwanza? Hasa nataka nikwambie kitu kimoja. Azam FC ni matajiri wa taifa hili. Kila mtu anatamani kujipendekeza na kujifanya yupo karibu na timu ya Azam FC. Na ndio maana jana kuna watu wamelalamika sana kuliko sisi. Sawa, japo na sisi tumelalamika, narudia tena. Lakini tumemsikia anasemaje Ali Kamwe?
kwamba tutaungana.
Ataungana na sisi. Sasa kiko hivi, Yanga tumewahi kumpasua juzi tu hapa, sio mbali. Maana yake sisi uwezo kumpasua wetu nao. Simba ndo tumechukua pointi 4 kwenye ligi. Timu pekee ambayo imefunga Simba kwenye ligi kuu Tanzania ni sisi Azam FC. Kwa hiyo maana yake vipi Simba tunaweza kumpasua? Tunahitaji msaada wa nani? Kama Simba tumemfumua na Yanga tumemfumua, nani atusaidie kama sio sisi wenyewe? Kwa hiyo wao wasijipendekeze kwetu sisi kwamba kuna msaada tunahitaji. Hatuhitaji msaada wa mtu yoyote. Watu waje tupambane na timu yetu, tukachukua ubingwa wetu, tusherehekee. Isije kuonekana tunachukua ubingwa, kuna watu wakasema tumewasaidia. Hatutaki.
Mnaweza kuwadufua Simba
Hatujadufua kwani?
kwenye fainali, mnaweza kuwadufua Simba
Hata kwenye finali kwani ina maana wachezaji ambao tumewafunga si kwenye ligi na kuchukua pointi 4, tunaenda kwenye kula atakuwa sio wao. Wamesajili wachezaji wengine.
wakiamua jambo lao,
Kwa hiyo ubingwa walikuwa hutaki. Si ndio wanatukana watu mpaka sasa hivi?
Sababu anasema
Jambo lao jambo gani wakiamua?
jambo la ubingwa, la ubingwa.
Jambo gani wakiamua? Jambo gani? Kwa hiyo huu ubingwa ligi kuu walikuwa hutaki, wakitaka kombe la FA tu, si ndio?
ameona pamekuwa pagumu, ndio maana kule
Pagumu wapi? Pagumu wapi? Pagumu wapi?
Lakini tukinukuu kauli ya Ahmed Ally alisema ya kwamba kwenye haya mawili yaliyosalia kuna moja lazima watanyang'anya nalo.
lazima wasepe nao.
Amesema nani?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally kabla hata ya mechi tano hizo.
Na hata wewe ni miongoni mwa watu ambao naongea sana na wewe. Mimi pia sikusema neno hilo. Maana usichukue neno la Ahmed Ally tu hapa. Ikaonekana kama vile ndio namna gani vipi. Kila mtu kama alisema, sema na mimi pia niliwahi kuambia kwamba pia kwenye nilikwambia msimu huu kwenye round about Mbagala rangi tatu kwenda Mbande kuna kombe litapita pale na litashangiliwa na watu. Nilikwambia neno na leo narudia tena. Mbagala rangi tatu round about. Kombe litaenda Mbande. Asante.